Bali mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Weekend Extra hapa Star TV, karibu katika kipindi cha siku ya leo. Utakuwa pamoja na mimi mkufunzi Kelvin Kibenje Kialuoko, na siku ya leo utakwenda kuzungumza mada ya kwa nini watu wakuchague wewe kwenye kitu ambacho unakifanya. Mara nyingi watu wanapokuwa wanataka mtu wa kufanya naye kazi, labda kwenye usaili, mara nyingi kwenye usaili wa kazi, hili ni swali ambalo huwa tunaulizwa mara nyingi. Kwa nini tukuchague wewe uweze kufanya kazi hii? Kwa nini unadhani wewe ni mtu bora kupewa nafasi ya kufanya kazi pamoja na sisi? Na mara nyingi hili swali sio kuwa linaulizwa kwenye usaili wa kazi tu, hapana. Hili swali pia huwa linaulizwa kwenye maeneo yote. Hata mtu anapohitaji kuanzisha mahusiano na wewe, ni lazima huwa anajiuliza hili swali kwamba kwa nini nikuchague wewe? Hata wateja wanapotaka kufanya kazi na wewe, wanapotaka kununua bidhaa kutoka kwako, huduma kutoka kwako, huwa ni lazima wanajiuliza ni kwa nini nikuchague wewe? Sasa leo tutajifunza ni mambo gani ambayo yanaweza kukusaidia watu wakuchague wewe kwenye kitu ambacho unakifanya. Iwe ni kazini, iwe ni wateja wanakuhitaji wewe, iwe ni una kipaji au kuna kitu chochote kile ambacho unakifanya. Kwa nini watu wakuchague wewe? Kuna sababu tano ambazo leo utakwenda kuziangalia ambazo zinafanya watu wachukue maamuzi ya kukuchagua wewe kwenye watu wengi ambao wanafanya kitu kama chako. Sababu ya kwanza, ukitaka uchaguliwe kwenye wengi kwenye kitu ambacho unakifanya, ni lazima uwe mtu ambaye unaweza ukatoa matokeo bora. Mara nyingi sana watu wanapokuwa wanahitaji mtu wa kufanya naye kazi, watu wanapohitaji kununua bidhaa au huduma kutoka kwako, wanaangalia ni mtu gani ambaye atakidhi mahitaji yetu. Hata wewe unapokuwa unaenda kuchagua labda nguo ya kuvaa, unapokuwa unahitaji mfanyakazi, unapokuwa unahitaji kitu chochote kile, ni lazima uangalie kwamba ni kitu gani ambacho kinakufaa. Je, kama unahitaji simu, hii simu inaweza ikapiga picha nzuri, hii simu inaweza ikanisaidia kuingia kwenye internet, hii simu inaweza ikanisaidia kwenye mambo kadha wa kadha ambayo unakuwa una matumizi nayo. Hivyo hivyo pia watu wanapohitaji mtu wa kuwasaidia kwenye kazi, huwa wanaangalia, je, huyu mtu anaweza akatoa matokeo ambayo ni mazuri. Ni kawaida kila mtu, kila kitu ambacho anakifanya anahitaji uhakika. Kwa hiyo ili uweze kupewa nafasi, ili watu waweze kukuchagua wewe, ni lazima uwe mtu ambaye unaweza ukatoa matokeo ambayo ni mazuri. Sasa kama wewe ni msanii, watu wanahitaji burudani, ni lazima uwe mtu ambaye unaweza ukawapa burudani. Kama wewe ni mwalimu, kama mimi, unapoalikwa sehemu kwenda kufundisha, wale wanafunzi wako, wale waajiri ambao wanakuwa wamekupa nafasi hiyo, ni lazima kuna kitu ambacho wanakuwa wanakitegemea kutoka kwako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukatoa matokeo, unaweza ukakidhi matarajio ya watu ambao wanahitaji, basi utakuwa unapewa nafasi. Kwenye eneo lolote lile, kama unataka nafasi, ni lazima uwe mtu ambaye unaweza ukakidhi matarajio ya wale watu ambao wanakuhitaji. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. Ukitaka nafasi, uwe mtu ambaye unaweza ukatoa matokeo au matarajio ya watu. Jambo la pili, uaminifu. Uaminifu ni bidhaa ambayo sasa hivi inaendelea kuadimika. Na zaidi siku hizi kwa vijana wengi uaminifu umekuwa ni jambo ambalo wengi wetu hatuna. Sasa siku za hivi karibuni nimekuwa nikifundisha vijana, na kuna semina moja ya wafanyakazi ambao nimekuwa nikizungumza nao, na walikuwa ni wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali. Niliuliza swali moja kwamba waje vijana 10 wakaja mbele, nikauliza kwamba ni namna gani ulipata hiyo kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Hao ni vijana ambao walikuwa wameajiriwa kwenye taasisi hizo, na watu 8 kati ya wale 10 walisema kwamba walipata zile kazi kutokana na watu wengine waliwaambia kwamba kuna kazi fulani au njoo sehemu fulani ukapate ufanye kazi. Yaani ina maana wale watu walipata kazi bila kutuma CV, bila kufanya maombi ya kazi. Walipewa zile nafasi. Sasa nilitaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilifanya wale watu wapewe hizo nafasi. Ni kwamba kutokana na uaminifu. Mtu hawezi akakupa kazi kama huna uaminifu. Kazi zinapatikana kwa watu.
Hata wateja ambao, ili mteja wako aweze kumwambia mtu mwingine kuhusu bidhaa au huduma ambayo unaitoa, ni lazima kwanza awe amekuamini. Labda wewe unauza bidhaa online, alafu mtu akaja kununua kwako, labda unauza viatu, unauza nguo, ukamwambia kwamba hizi nguo zangu ni nzuri, alafu zitakufikia ndani ya muda mwafaka. Mtu yuko mkoani, wewe uko Dar es Salaam, mtu yuko mkoa nje ya Dar es Salaam, anahitaji mzigo, akakutumia pesa, alafu ukamtumia vizuri. Huyo mtu anaweza kaenda kuambia watu wengine kwamba Kelvin aliniuzia viatu, Kelvin aliniuzia nguo. Kwa hiyo hiyo inakufanya kwamba yule mteja wako anawaambia watu wengine. Kwa hiyo watu watakuchagua wewe kwa sababu ya uaminifu wako. Kumekuwa kuna kesi nyingi hasa za vijana kutokuwa waaminifu. Wamekuwa sio waaminifu. Mfano, kuna bosi mmoja ambaye nilikuwa nikiongea naye siku za hivi karibuni, akaniambia kwamba alikuwa ameanzisha genge, kibanda ambacho anauza chipsi pamoja na kuku. Lakini akawa amemwajiri pale kijana. Kijana akafanya kazi kwa uaminifu mwezi wa kwanza, lakini mwezi wa pili mauzo yakawa yanapungua. Ananunua kuku 10, alafu anashtukia siku imeisha ameuza tu kuku wawili. Mwezi wa tatu hivyo hivyo. Sasa akataka kuchunguza, kumbe yule kijana baada ya kuuza kuku wale 10 ambao anachukua na bosi wake, anachukua kuku wengine 10, anachukua pesa yake ananunua kuku wengine 10, alafu anauza kwake 10 wa bosi wawili. Ina maana mwisho wa mwezi bosi ana faida. Lakini huyu bosi amekuweka pale, amekuamini, ametumia vifaa vyake, amenunua vifaa hivi ambavyo unavitumia kuchomea au kuku, kupikia au kuku, kupikia chips, lakini wewe unaongeza sasa mtaji wako unaweka pale, wakati bosi analipa kodi, amenunua vifaa. Kwa hiyo huo ni uaminifu. Baadaye alipogundulika akafukuzwa kazi. Na sio hiyo tu, watu wengi tuangalie siku hizi tunakabidhiwa biashara za watu tusimamie, tunashindwa kuwa waaminifu. Biashara ya bosi wako lakini unaigawagawa, unakuwa sio mwaminifu kwenye pesa, unakuwa sio mwaminifu kwenye mahesabu, unakuwa sio mwaminifu kwenye taarifa. Kwa hiyo hiyo inatupoteza sisi. Na kwa bahati ambayo ni nzuri au mbaya ni kwamba unapofanya jambo zuri, watu wengi huwa hawazungumzii mambo yako mazuri, lakini unapofanya jambo baya watu wengi huwa wanalisambaza. Sasa unaposhindwa kuwa mwaminifu, watu hawatakupa nafasi. Watu wanakuchagua wewe kwa sababu ni mwaminifu. Kwa hiyo iwe unahitaji kazi au uwe unafanya biashara au kwenye maisha au mahusiano, kama unahitaji upewe nafasi, kama unahitaji uchaguliwe wewe, ni lazima uwe mtu ambaye ni mwaminifu. Unapopewa kazi uifanye, ni lazima uifanye, na uifanye kama ambavyo umekubaliana na mtu ambaye anahitaji ufanye hiyo kazi. Kwa hiyo uwe mtu ambaye unaaminika. Ukiwa mtu ambaye unaaminika, sio kwa bosi wako tu, lakini hizo taarifa zitakwenda kutangazwa kwa watu wengine. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unakifanya, utashtukia unakuwa, unakuwa, unakuwa. Nimekuwa nikipata kesi nyingi sana za watu, kwa mfano wasanii, unakuta umealikwa kwenye tamasha au umealikwa sehemu uende ukafanye kazi, uende ukaimbe, lakini unapewa pesa advance, alafu mwisho wa siku, siku ikifika ile siku yenyewe hautokei. Kwa hiyo uwe ni uaminifu, unauvuruga, unauharibu. Wale mabosi wako au wale watu ambao walikuwa wamekukaribisha wanawaambia watu wengine, aise fulani huwa hafiki, ukishampa hela yako ndio kwanza anazima na simu. Sasa hiyo inakuharibia sifa, unakuwa mtu ambaye huaminiki, mwisho wa siku unapotea. Inawezekana ulikuwa uko vizuri, unaimba vizuri, unaigiza vizuri au una kipaji chako vizuri, lakini unapokosa uaminifu unashindwa kupata nafasi, watu wanashindwa kukupa nafasi kwa sababu wewe hauaminiki, kwa sababu wewe unawapoteza. Kwa hiyo ili uweze kuchaguliwa, ili sifa zako ziweze kuenea sehemu nyingine, upate fursa na fursa, ni lazima uwe mtu ambaye unaaminika. Aminika kwenye maneno, aminika kwenye matendo. Unapotoa ahadi hakikisha unaitimiza. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili na ni jambo la msingi sana. Jambo la tatu, ili uweze kupewa nafasi, hakikisha wewe ni mtu ambaye unaweza kukumbukwa. Unapopewa kazi uifanye, hakikisha ni mtu ambaye unaweza kukumbukwa. Na mambo gani ambayo yanaweza kufanya wewe ukawa mtu wa kukumbukwa? Kumbuka kwamba katika kila kitu ambacho unakifanya ni watu wengi sana ambao wanakifanya. Kama ni biashara unauza viatu, watu wengi mtaani wanauza viatu. Kama unauza nguo, watu wengi wanauza nguo. Kama unataka kazi za walimu, watu wengi wanafanya kazi za walimu. Kama ni msanii, watu wengi wanaimba, watu wengi wanaigiza. Kila kitu ambacho unakifanya utakuta kwamba kuna watu wengi ambao wanakifanya. Sasa unapewaje nafasi? Kwa nini watu wakuchague wewe? Ni lazima uwe mtu ambaye unaweza kukumbukwa. Na unakumbukwa kwa mambo gani? Jambo la kwanza ambalo watu wengi huwa wanakukumbuka ni namna ambavyo wanakuona kwa mara ya kwanza. Wanakuona kwa mara ya kwanza ukiwa mtu wa namna gani? Kuanzia muonekano, Kuanzia maneno yako, kuanzia tabasamu lako, kuanzia mambo ambayo unayazungumza, na zaidi kwenye mazungumzo, unazungumza vitu gani? Unazungumza kuumiza au unazungumza kufariji? Hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya wewe ukumbukwe. Na kwenye kukumbukwa kuna mambo ambayo tunaita soft skills, ujuzi laini. Kuna ujuzi laini ambao unaweza kukufanya wewe ukumbuke kwenye kitu ambacho unakifanya. Na ni vitu gani ambavyo vinaweza kukufanya sasa ukakumbukwa? Unapokutana na mtu, uwe msikilizaji zaidi kuliko mtu ambaye anazungumza. Mara nyingi watu wanavutiwa na watu ambao wanasikiliza. Kwanza, ukiwa mtu ambaye unasikiliza zaidi kuliko kuzungumza, watu wanakupenda, unaonekana ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye utii. Mtu ambaye anazungumza sana kuliko kusikiliza anaonekana mara nyingi ni mtu mwenye janja janja. Sasa hakuna mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe, akupe miradi yake usimamie, akuajiri kwenye kazi yake kama wewe ni mtu ambaye unaonekana ni mjanja mjanja. Kwa hiyo jaribu kuwa mtu ambaye unasikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Na tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja ili tuweze kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Kwa hiyo utakumbukwa vizuri kama wewe ni mtu ambaye unasikiliza. Lakini pia unapokuwa unasikiliza, unapokuwa kwenye mazungumzo, uwe ni mtu ambaye zaidi unauliza maswali kuliko kuzungumza. Nimesema kwanza, kitu cha kwanza wewe unasikiliza, lakini uwe ni mtu ambaye unauliza maswali kuliko kuzungumza zaidi. Unapokuwa unataka fursa kwa mtu, uwe mtu ambaye unauliza maswali. Unapouliza maswali, watu wengi huwa wanapenda sana kuzungumza. Sasa unapomuuliza mtu maswali ambayo unatamani akupe fursa, ambayo unatamani akupe nafasi, unapomuuliza maswali inafanya yeye ajisikie vizuri, inafanya yeye aonekane kwamba umemheshimisha. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana wewe unauliza maswali, uwe msikilizaji mzuri. Jambo jingine, kumbuka watu majina yao. Watu wanapenda sana watu ambao wanakumbuka majina yao. Sasa mtu umekutana naye mara ya kwanza, umekutana naye mara ya pili, mara ya tatu, alafu unakutana naye tena mara ya nne, unamuuliza. Na huyo mtu kumbuka ni mtu ambaye unahitaji akupe nafasi, akupe fursa, alafu unamuuliza tena jina lake. Hivi ulisema unaitwa nani? Mara ya nne unaonekana ni mtu ambaye hauko serious na kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo wawe ni wateja wako, kumbuka majina yao. Mtu kitu ambacho anapenda kukisikiliza zaidi ni jina lake. Kwa hiyo kumbuka majina ya watu. Watu watakukumbuka zaidi kwa sababu wewe pia unakumbuka majina yao. Unaonekana kwamba unawapa hao watu thamani. Jambo la nne, jitahidi kuwa ni mtu ambaye una taarifa. Kwenye kitu ambacho unakifanya chochote, kuwa mtu mwenye taarifa. Kwa mfano kwenye usaili, mara nyingi ili uweze kupita kwenye kazi, uweze kupita kwenye mchujo, uwe mtu mwenye taarifa. Mfano unaenda kuomba kazi sehemu ambapo wanatoa mikopo. Ukiwa mtu mwenye taarifa, tafuta taarifa, chunguza hiyo taasisi inahusika na mambo gani. Chunguza hiyo kampuni inahusika na mambo gani. Chunguza huyo mtu ambaye unaenda kukutana naye anapenda vitu gani. Mjue mtu kiundani, ijue taasisi kiundani. Uwe mtu ambaye una taarifa. Na sio taarifa tu, uwe na taarifa sahihi. Jemedari mmoja wa vita wa Ufaransa ambaye ni maarufu sana na Napoleon, aliwahi kusema kwamba vita ni 90% ya ushindi wa vita inatokana na taarifa. Unapoenda kwenye vita yoyote, kama una taarifa, tena taarifa sahihi, unaenda kushinda hiyo vita. Kwa hiyo kwenye kitu chochote kile ambacho unakifanya, ukiwa ni mtu ambaye una taarifa nyingi na sahihi, basi unaweza ukashinda vita yoyote ile. Kwa hiyo unakumbukwa zaidi kama ni mtu ambaye una taarifa. Kwa hiyo kama unafanya biashara ukiwa ni mtu mwenye taarifa, watu wanakukumbuka sahihi. Yaani ina maana unajua vitu vingi kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye una taarifa. Watu wanavutiwa zaidi na mtu ambaye anajua vitu vingi. Tunafahamu kwamba huwezi ukajua kila kitu, ndio maana kila siku tunajifunza. Kwa hiyo ila unaweza ukawa unajua vitu vingi. Kwa hiyo jitahidi unajua vitu vingi, na sio vitu vingi vya kila eneo, wewe unajua vitu vingi sasa kwenye eneo lako. Ukiwa unajua njia huwezi kupotea. Kwa hiyo hata kwenye eneo lako unajua, uwe na taarifa nyingi. Nadhani unaweza kuona hata yule mtu ambaye unamfuatilia, yule mtu ambaye wewe ni role model wako kwenye biashara, kwenye kazi, ni mtu ambaye ana taarifa nyingi. Kwa hiyo ukiwa una utajiri wa taarifa na maarifa, watu watavutiwa na wewe zaidi. Una taarifa gani? Taarifa za wateja, taarifa za masoko, taarifa za kitu ambacho unakitaka, taarifa za watu ambao wanakuhitaji kitu ambacho wanakihitaji. Ukiwa una taarifa utaweza kupewa nafasi na utaweza kukumbukwa zaidi. Jambo la tano ambalo ni la msingi na litakufanya wewe uweze kukumbukwa zaidi ni kujenga utambulisho wako.
Tunasema personal brand kwenye Kiingereza. Kwa nini unapokutana na mtu mara ya kwanza unakumbukwaje? Leo umekutana na mimi Kelvin au umeniona hapa Star TV, utanikumbuka kwa jambo gani? Kama unaweza kukumbukwa ndio utaweza kupewa taarifa zaidi. Kama unaweza kukumbukwa ndio utapewa nafasi zaidi. Unakumbukwaje sasa? Unakumbukwa kwa kutengeneza utambulisho wako. Na utambulisho wako unatengenezwa kwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, unatengenezwa kwenye matendo. Uwe unaonekana mara nyingi ukifanya nini? Unatengeneza sifa gani kwa watu? Sifa yako ndio inayokutambulisha. Wewe ni mtu wa aina gani? Unajulikana mtaani kwa kitu gani? Kama ni mwizi, hauwezi ukapewa nafasi. Kama ni mtu mwenye tabia mbaya, huwezi ukapewa nafasi. Lakini kama ni mtu ambaye ni mwaminifu, kama ni mtu ambaye unajulikana kwa kuchapa kazi, lazima utakumbukwa na utapewa nafasi. Kwa hiyo jitahidi sana kutengeneza utambulisho wako. Watu wanakukumbuka kwenye nini? Na hivi siku za karibuni, sasa hii miaka ya karne ya 21, ni lazima utengeneze utambulisho wako kuanzia kwenye mitandao ya kijamii. Siku hizi sehemu nyepesi sana watu wakitaka kukujua wewe ni mtu wa namna gani, wanakutafuta kwenye mitandao ya kijamii. Online unajulikana kama nani? Inawezekana mtaani ukawa una tabia nzuri sana, lakini tukikuangalia Facebook, tukikuangalia Instagram, vitu ambavyo unaposti vinakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Sasa unaposti vitu gani kule? Waajiri wanapita kule, wateja wanapita kule, watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe wanapita kule. Hivi haujawahi kupitia status za mtu hata WhatsApp au ukapitia Facebook ukasema ise, huyu hata nikiwa na kazi siwezi nikampa. Lakini mimi ninaamini hata wewe kama una taasisi au una mpango wa kuanzisha taasisi, kuna watu ambao ukiangalia Instagram, ukiangalia Facebook, kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, unasema fulani ni mzuri sana ambao unaweza nikafanya naye kazi. Kwa hiyo kama unahitaji kukumbukwa, kama unahitaji kupewa nafasi, ni lazima utengeneze utambulisho wako. Utambulisho wako kwenye jamii, mtaani, utambulisho wako kwenye mitandao ya kijamii ni jambo la msingi sana ukitaka upewe nafasi. Kuna dada mmoja ambaye nilimpenda sana kuhusu kwenye swala la utambulisho, ambaye utambulisho wake sasa mtaani ulimpa nafasi. Huyu dada ni mtu ambaye alisomea masuala ya uuguzi, alikuwa ni nesi, na kwa kipindi cha miaka miwili alitafuta sana kazi. Akatafuta kazi kwenye pharmacy, akatafuta kazi mahospitalini, lakini hakupewa nafasi. Lakini huyo dada alikuwa ametengeneza utambulisho wake vizuri kwa kuishi na watu vizuri mtaani, na kwa kuwa hakuwa na kazi kwa kipindi cha miaka miwili, akina mama na familia nyingi pale mtaani ambao walikuwa wanafanya kazi walikuwa wakiwa wanaenda kazini wanamwachia watoto, kwa sababu walipenda sana watoto eneo lile la mtaa. Kwa hiyo ule mtaa mzima ulikuwa unamjua kwamba dada Gloria ni dada ambaye anapenda sana watoto. Kwa hiyo wakina mama wakiwa wanaenda kazini wanamwachia watoto, wanamwachia watoto. Sasa baadaye kwa vile walikuwa wanamfahamu kwamba huyu dada anapenda sana watoto, basi wakiwa wanaenda makazini wanamwachia watoto wao awalee, acheze nao, kwa sababu wanaona sasa wanapomwachia watoto, wanaporudi jioni wanakuta watoto wao wamekula, watoto wao wana furaha, wanaongea kuhusu dada Gloria hata usiku. Anasema dada Gloria, mama leo nimeshinda na dada Gloria, ana roho nzuri, anatembea na sisi, anacheza na sisi. Sasa kwenye ule mtaa wale wanakijiji wakawa wamejiorganize vizuri, wakawa wanamlipa yule dada pesa kwa sababu anawalea watoto wao vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kila siku wakawa wanaenda kwa yule dada, wanapelekea watoto, wanapelekea watoto. Baadaye wale sasa kwenye ule mtaa wakaanzisha nasale kwa ajili ya yule dada, kwa sababu wanaona yule dada anapenda watoto, anacheza na watoto vizuri, watoto wao wana furaha. Wakawa wameanzisha nasale na wakawa wanamlipa. Na sasa hivi ana shule kubwa, ana mpaka darasa la 4, na juzi juzi tu amepeleka wanafunzi 110 kwenye hifadhi ya Mikumi kwenda watoto kufanya utalii. Kwa sababu gani? Ametengeneza utambulisho wake kwamba ni mtu ambaye anapenda watoto. Kwa hiyo ukitaka watu wakuchague ni lazima ujenge utambulisho wako. Wewe unajulikana zaidi kwenye eneo lipi? Jenga utambulisho wako. Kama ni msanii zaidi, onesha kwamba mimi napenda mambo ya usanii. Kwa hiyo zinapotokea fursa za usanii watu wakupe. Kama unafanya biashara, onesha zaidi biashara zako. Ujenge utambulisho, watu watakukumbuka. Wewe unaposti viatu, mtu akihitaji viatu atakumbuka, aisee, niliona viatu kwenye page ya fulani, niliona viatu kwenye status ya fulani. Kwa hiyo watu watakukumbuka, wakihitaji viatu watakupigia wewe. Kwa hiyo unakumbukwa zaidi na unapewa nafasi kwenye kitu ambacho umejenga utambulisho wako. Kwa Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo yanaweza kufanya wewe ukumbukwe na upewe nafasi kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Tunaendelea na kipindi chetu cha Weekend Extra. Mimi ni Kelvin Kibenje Kialuoko, mkufunzi na mwalimu wa elimu ya maisha. Tunaendelea na kipindi chetu, na hapo mwanzoni nimetaja mambo matano ambayo yanaweza kukusaidia wewe uweze kupewa nafasi kwenye kitu ambacho unakifanya, uweze kukumbukwa, uweze kuchaguliwa wewe kwenye wengi ambao wanafanya kitu kama chako. Na jambo la kumalizia au kwenye kukumbusha na kuongezea kwenye hayo mambo matano ambayo yanaweza kukusaidia, ni lazima wewe uwe mtu ambaye una ushawishi. Pamoja na kwamba unahitajika kuwa mtu ambaye unatoa matokeo ambayo ni bora, pamoja na kwamba unahitajika kuaminika, pamoja na kwamba unahitajika kutengeneza utambulisho wako, pamoja na kwamba unahitajika uwe mtu ambaye unafanya vitu kwa ubora, bado unahitaji kuwa mtu ambaye unaweza ukawa na ushawishi kwenye eneo lako. Ushawishi ni jambo la msingi sana. Mara nyingi ninapokuwa nikizungumzia ushawishi, watu wengi wanadhani ushawishi ni kuwa maarufu. Hapana, ushawishi sio kuwa maarufu. Ushawishi ni kufanya watu wakubaliane na wewe kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano, ili uweze kupewa nafasi kama unaimba, ni lazima uwe na ushawishi. Kwa mfano, unaweza kuwa uko bora, unaweza ukaaminika, lakini kama huna ushawishi wa kuwavuta watu kwenye hicho kitu ambacho unakifanya, huwezi ukapewa nafasi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweza ukamshawishi mtu kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Na ushawishi unajengwa. Ushawishi unajengwa kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo inawezekana wewe unaimba, inawezekana wewe unatangaza, inawezekana wewe ni mfanyabiashara, lakini kama hauna ushawishi, watu hawatakuja kukufuata. Sasa unawezaje ukajenga ushawishi kwenye hicho kitu ambacho unakifanya ili watu waweze kukukumbuka, watu waweze kukupa nafasi? Ushawishi unajengwa zaidi ya kufanya kitu kwa ubora. Kuna msemo wa Kiingereza unasema kwamba be so good they can't ignore you. Kwa hiyo uwe bora, watu hawatakudharau. Uwe bora, watu watakupa nafasi. Kwa hiyo unaweza ukawa mwaminifu, lakini kama hauna ushawishi, kama hauna ubora, haufanyi kitu kwa ubora, hauwezi ukapewa nafasi. Kwa hiyo ushawishi wako unajengwa zaidi kwenye ubora. Unafanyaje kitu, unatoaje ubora, unatoaje matokeo? Yale matokeo yako ndio yanayoshawishi. Kwa hiyo pamoja na haya mambo yote matano ambayo nimeyazungumzia, ni lazima uwe mtu ambaye unaweza ukawashawishi watu. Ukawashawishi watu wakakupa pesa, ukawashawishi watu wakakupa miradi yao isimamie, ukawashawishi wateja wakaja kwako, ukawashawishi watu wakupe nafasi kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ushawishi ni jambo la msingi sana kwenye kitu ambacho unakifanya. Unavuta watu kutokana na ushawishi wako. Unavuta wafadhili, unavuta wawekezaji, unavuta wateja kutokana na ushawishi. Kitu ambacho unakifanya, hakikisha una ushawishi. Na ushawishi pia ni pamoja na kuwalenga watu sahihi. Sio mtu yote tu anapaswa kuja kwako, hapana, ni watu sahihi tu. Kwa hiyo watu sahihi wanakuja kwako na wanavutiwa na wewe na ushawishi wako. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza ushawishi, hakikisha unatengeneza misuli kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Kama una misuli, kama uko bora, ni lazima watu watakukumbuka, ni lazima watu watakupa nafasi. Umeenda kwenye interview ya kazi, washawishi wakupe ile nafasi kwa kuonesha ubora. Washawishi watu wawekeze kwako, kwa sababu wewe unaonekana kwamba ni mtu ambaye ni bora zaidi, ni mtu ambaye unaweza ukatoa matokeo, ni mtu ambaye unaweza ukaaminika, ni mtu ambaye unaweza ukakumbukwa, lakini pia ni mtu ambaye una taarifa na maarifa sahihi kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ya msingi. Ukiongeza na ushawishi wako, basi utakumbukwa zaidi na utapewa nafasi. Mtazamaji wa kipindi cha Weekend Extra, tumezungumza mambo matano ambayo yanaweza kufanya wewe ukumbukwe na kupewa nafasi na watu ambao unawahitaji. Wawe ni waajiri, wawe ni wafanyakazi, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye eneo lolote lile la kitu ambacho unakifanya. Na nimesema jambo la kwanza ambalo litakufanya watu wakupe nafasi ni wewe kutoa matokeo. Kuweza kutoa matokeo sahihi ya watu ambao wanayahitaji. Lakini pia nimesema kuwa mwaminifu, Nimesema kuwa na taarifa, kutengeneza utambulisho wako na kuweza kuwa mtu ambaye anaweza kukumbukwa. Hayo yote ukiyaongeza na kutengeneza ushawishi wa kuwashawishi watu, basi unaweza ukakumbukwa, unaweza ukapewa nafasi, ukachaguliwa wewe kwenye watu wengi ambao wanafanya kitu kama wewe ambacho unakifanya. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ya msingi sana ambayo yanaweza kukusaidia wewe ukapewa nafasi. Na hapa tumefika mwisho wa kipindi cha Weekend Extra. Mimi ninaitwa Kelvin Kibenje Kialuoko. Unaweza ukanipata kwenye mtandao wa Instagram pamoja na Facebook kama Kelvin Kialuoko. Kwa hiyo ukiandika pale Kelvin Kialuoko utaweza kunipata na utaweza kushirikiana kwenye masuala ya kazi, kwenye masuala ya kufundisha wafanyakazi wako, au unahitaji namna ya kuongeza mauzo kwenye biashara yako, kufundisha wafanyakazi wako juu ya ufanisi na masuala mbalimbali, tunaweza tukashirikiana. Kwa hiyo unaweza ukanipata Facebook, Instagram kama Kelvin Kialuoko. Asante, endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea hapa Star TV. Asante sana.